Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuhura Kopa. Tuko hapa na mwanadada Zuchu. Kuna kijivideo hapa bwana, Zuchu akiwa anacheza ngoma yake ya Hani. Unaona bwana, Zuchu ni moja kati ya wadada ambao wanapendaga sana kuwa natural. Ni anajikubali. Yaani katika wadada ambao wanajikubali, yani sio kwamba eti oh, mimi ni star sijui nini nini, nikionekana hivi nitakuwa hivi, nikionekana hivi watu watanicheka. No, Zuchu yeye kwake hilo waga alimuumize kichwa. Ni mwanamke ambaye anajikubali mwili wake, japo watu wanaucheka na nini, lakini ni mwanamke ambaye anajikubali sana kwamba huu mwili wangu ndio niliobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Hata mama yake pia mama yake ambaye ni Khadija Kopa alimwambia Zuchu kwamba mtoto wangu, hivyo ambavyo umeumbwa ndivyo ulivyo. Hata usije ukasumbuka kwenda Uturuki kufanya masajili, usije ukasumbuka kwenda Uturuki kuongeza makalio. Anasema kama Mungu hajakupa makalio, rizika. Kama Mungu hajakupa makalio makubwa, rizika. Unaona bwana, na Zuchu anasema kwamba mnasema eti Zuchu hana makalio, anakaliaga mgongo, anakaliaga kichwa. Mnaposema Zuchu hana makalio, anakaliaga nini? Unajua zile kwa hata mama yake pia anasupport kwamba mtoto wake ajikubali jinsi ambavyo alivyo. Yeye ndo kaumbwa hivyo, asije akamkufuru kwenda kutengeneza mwili wake. Sasa hapa kuna video ambayo imepostiwa Zuchu akiwa anacheza Hani. Unaona bwana, sasa hivi anasema ewe DJ ongeza mdundiko, sijui nini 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 hani, unajua zile. So huyu akaja akasema ila twende mbele turudi nyuma, Zuchu sio mzuri sana ila ana mvuto. Huyu akaja akasema Zuchu mimi akinitaka siwezi kuwa naye hata kwa kujificha. Huyu akaja akasema Mungu anakuona, kwa sababu kwamba ndio maana hata kuandika hujui. Huyu akaja akasema kwamba why sio typing yako, ongea tu. Kwamba da why sio typing yako. Lakini akaonyesha kwamba why sio type yako, ongea tu bwana. Huyu akaja akasema kuandika penyewe hujui. Huyu akaja akasema kwamba anasema tena bora umpe uzuri sio mvuto. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema sitaki kufa na kitu shingoni, hata huo mvuto sijauona. Huyu akaja akasema kwamba she may not attract you but attracts others. Diamond Platnumz, so get it from me that beauty lies on the hand on kwamba that beauty lies on the hands on the other beholder. Mwingine pia akaja akasema kumbe mnafanana, ndio maana una makasiriko. Anasema mtu asiseme anachowaza ja. Huyu akaja akasema kwamba ila haka bwana ni kabaya sana nyie. Anasema yani kanastiliwa na makeup tu na hizo filter zake za iPhone. Huyu akaja akasema du, kweli nyani au ni kundure, unamuita mwenzako mbaya, wewe umejiona la kweli na hilo wigi lako hilo la 3000 kama wale wenda wazimu wa jalalani, na domo lako hilo baya kweli kweli kama shimo la kinyesi. Mwingine akaja akasema kwamba una uhakika kama huyo una uhakika kama huyo unayemsema ndo mimi. Huyo akaja akasema futa hiyo comment yako, hivi umejiona kweli jinsi ambavyo ulivyo alafu unasema Zuchu ni mbaya. Huyo akaja akasema kwamba ni ana nyota, nyota anayo, wewe ni mzuri lakini unamiliki nini kama sio dharau zako hizo. Huyo akaja akasema kwamba sio kwamba sio mzuri, sema mwenzio anatumia sinapu, yeye haja kwamba sema wenzie wanatumia sinapu, yeye hajapiga sinapu. Yeye akaja akasema kwamba anampenda tu anavyojiamini, kwa sababu kwamba ndivyo inavyotakiwa mwanamke kujiamini, kwa sababu kwamba sinapu huoni pua hiyo, yani hapo ndo akajisinapu, tazama sura. Huyo akaja akasema mbona sinapu hiyo jamani, kwa sababu kwamba wewe sema ukweli, mbona kama kakaangwa. Huyo akaja akasema kwamba mbona huyu ni mbaya tu, anatumia Nokia, Zuchu sio mchezo. Huyo akaja akasema sio mzuri ila ana nyota kali sana, mvuto upi labda? Mtu hana sura wala shape, yeye ana nyota tu. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu hana mvuto wowote, ila isipokuwa ana nyota kali. Hapo mwingine pia akaja akasema da, kibovu hiki aisee. Akaja akasema wewe ndo kama fisi unatisha kweli kweli. Kwa sababu kwamba bora fisi wewe sura kama do, kwa sababu kwamba Akaja akasema kwamba sio mzuri, hana mvuto bwana. Kwa sababu mimi ndo maana kwamba mi ndo naona mironjo tu yani. Anasema nilijua niko peke yangu. Akaja akasema hamna kitu hapo bwana, tusifarijiane. Kwa sababu kwamba hivi nyie mnajua mvuto kweli? Anasema kwamba mwingine pia akaja akasema kwamba mimi ni mama, wacha ninyamaze tu, ila leo video imemtoa mrefu. Akaja akasema hana mvuto wowote, umempamba tu. Anasema mwingine akaja akasema labda anachokijua ni kujua kuimba tu. Kwa sababu kwamba hata wewe sio mzuri wala mvuto huna. Kwamba hata wewe sio mzuri wala mvuto huna. Anasema kwamba acheni wivu, mtabaki Zuchu atabaki kuwa Zuchu tu miaka 100. Anasema pelekeni nyoyo zenu mibaya huko. Akaja akasema kwamba sometime anaweza kuwa kwamba she may not be beautiful to you but others like Diamond Platnumz she is beautiful. Akaja akasema kwamba demu mbovu kabisa huyo. Anasema wakuvusha watu wamelala kabisa. Eti Zuchu ni demu wa kuvusha watu wameshalala. Doa. Jamani, watu wana maneno machafu sana. Watu wana maneno machafu sana. Watu wana maneno machafu sana. Na sio kitu kizuri jamani. Kumwambia mwenzako maneno machafu kama hivyo sio kitu kizuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba hajamshinda. Pia akaja akasema kila kitu hana. Anasema vyote ulivyovitaja hapo umempendelea tu. Zuchu hana uzuri wala hana mvuto wowote ule. Mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.